Sana. Kwa jina naitwa ENOCENT JACOBO, mtaalamu wa mfumo wa anwani za makazi kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kwa nini leo tuko hapa katika sherehe za Mei Mosi? Tuko hapa, tuna mfumo wa anwani za makazi.
Mkuu wa mkoa
Katika mfumo wa anwani za makazi nafikiri tunaona tuna program tumizi.
wa Dodoma, waheshimiwa wakuu wa wilaya
Program tumizi hii inaitwa NAPA. Ukiingia Play Store, App Store, andika NAPA Tanzania, utapakua.
wa mkoa wa Dodoma, majaji,
Ukishapakua utafuata maelekezo yote. Lakini kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa lengo la uhakiki wa anwani za wakazi, uhakiki wa anwani za makazi kwa wakazi wote, lakini pia kutoa elimu kuhusiana na mfumo wa anwani za makazi.
wakurugenzi, mkoa wa Mheshimiwa Fred Kimaiyo,
Maana kwa nini tunafanya hivyo?
waheshimiwa viti,
Mwananchi ukimuuliza kwa sasa au mfanyakazi yoyote, kwako je, una anwani ya makazi? Atakwambia kwangu nimeweka postcode.
zote za mkoa wa Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa mkoa wa Dodoma, waheshimiwa viongozi wa dini, makhatibu, usalama mkoa wa waheshimiwa wakuu wa taasisi, mashirika na
Lakini anwani za makazi ni miundombinu inayomwezesha mtu kufika mahali alipo, kumwezesha mtu kufika mahali alipo. Inawezekana ni mahali pa biashara, nyumbani au mahali pengine popote pale. Lakini pamoja na hilo, nini tunafanya? Anwani ya makazi hiyo imeundwa na vitu vitatu, ambao postcode ya kata, namba ya nyumba, jina la mtaa au barabara.
ndugu wafanyakazi na wananchi,
Kwa hiyo wakazi wote na wafanyakazi pia watambue anwani ya makazi ni miundombinu inayomwezesha mtu kufika alipo.
waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na
Lakini nje ya hilo, wanawiwa wafanyakazi wote kuja kuhakiki anwani zao za makazi kwenye banda hili. Asanteni sana. Asante sana. Mafanikio ya anwani za makazi mpaka sasa hizi nafikiri nchi nzima tumeifikia.
Niaba ya wafanyakazi wote
Nchi nzima ina anwani za makazi, lakini nje ya hilo postcode. Postcode tunasema za kata zina tarakimu 5. Kwa hiyo kata zote nchi nzima zina postcode. Postcode ni namba ya utambulisho ambayo inatambulisha kata husika. Hizo tarakimu 5, tarakimu ya kwanza inawakilisha kanda fulani, inayofuata inawakilisha wilaya, inayofuata inawakilisha mkoa, baada ya mkoa wilaya, baada ya mkoa, baada ya wilaya kata. Baada ya kata sasa ndio tuna anwani ya makazi sasa, component ambayo tunaenda kwenye namba ya nyumba. Kwa hiyo ukifika kata, awali ulikuwa ukifika kata unauliza kwa mzee fulani ni wapi? Kwa hiyo utaambiwa labda na mtendaji wa kata au mwenyekiti, kwa mzee fulani acha tukupeleke. Lakini kwa sasa hivi ni wewe mwenyewe ukipakua program tumizi au una ile anwani ya makazi, kuna namba ya, kuna jina la barabara au mtaa, unamwambia njoo kwangu utakutana na barabara fulani. Physically sasa tunaangalia. Lakini pia ukiwa na program tumizi moja kwa moja unaingia, una kliki, unaandika jina la barabara au namba ile ya nyumba, unaenda moja kwa moja bila kumuuliza mtu yoyote. Sasa mafanikio ya anwani za makazi nchi nzima ni hayo, lakini pia itaturahisisha na tuweka sasa tuwe kiganjani sasa, watu wote tutambuane kwamba fulani anaishi sehemu fulani, tofauti na zamani kwamba njoo kuna mbuyu mkubwa, kesho kutwa utaenda ule mbuyu umekatwa, hutaukuta. Kwa hiyo anwani za makazi zinatusaidia hivyo. Lakini pia ukienda kijijini, mtu anakuambia karibu na bwawa ndio kwangu, vuka kwa mzee fulani kuna miti 6, ukivuka ile miti 6 ndio utanikuta mimi. Lakini kwa sasa hivi njoo barabara ya majani, nyumba namba 6, nitaenda moja kwa moja bila kumuuliza mtu yoyote.
Asante sana.
Asante sana, shukrani.
Nasi.